Unajua mpaka sasa tuna 1,200,000.
Eh?
Ah.
Safi sana. Unaona mimi nilikuwa mkali?
Una ukali gani?
Eh?
Katika 1,200,000 umechangia 200,000 tuna ukali gani? Je, ungechangia milioni kama mimi ingekuwaje?
Si mara moja. Sasa ndio nakuhakikishia, ndio maana binti yangu amerithi ule ujanja wangu mimi.
Nani?
Shani.
Hivi ndio maana kumbe unapenda watu wasomi ili upate hela kirahisi. Hivi unapiga bla bla zako hapa sijui za binti yangu karithi. Tunadaiwa 800,000. 800,000 tunaipata wapi?
Zibakia.
Ah.
Hiyo mbona kazi ndogo? Mimi kuna mtu tayari nishamchora katika akili yangu hapa. Yuko mjini anafanya kazi katika hoteli moja kubwa kama general manager. Hapo hoteli ya babake.
Nani?
John.
Ah, John. Yeye naye anampenda Shani.
Yule ambaye roho yake Shani.
Kwa hiyo tena kwa John.
Twende. Oh.
Sasa hoteli ya babake.
Yule anateka tu pale pale. Sasa tunaondoka zetu.
Kwa hiyo tunamwambiaje?
Tunataka hela.
Ha?
Tunataka pesa. Tuambie tunataka ngoma sasa. Tutaki ngoma sasa, tunataka pesa sisi. Tupe pesa mara moja, tuna matatizo. Tuna shughuli, tunataka binti yako tumpelekee shopping na nini na nini. Kwa sababu kuandalia ya harusi na nini magirini pesa mkononi sisi.
Habari sasa.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, naomba nikuulize kidogo.
Bila samani.
Kuna mtu hapa tunamuuliza anaitwa John, ametuambia ni manager wenu.
John, manager?
Ah. Eh.
Hapana, hapa hatuna manager anaitwa John.
Mbona yeye ametuambia kwamba yeye ni manager wa hapa. Labda atakuwa anatumia jina lingine.
Tuna John ambaye ni mfanyakazi wa hapa.
Ana cheo gani?
Ni mhudumu.
Mhudumu.
Ndiyo.
Mbona ametuambia kwamba yeye ni manager, sijui hiyo hoteli ni ya babake sijui.
Jamani, John ana vituko. Hoteli ya babake?
Ndio alivyosema hivyo.
Hapana.
Sasa kwa nini tudanganye?
Mimi sijui, ila sio hoteli ya babake wala sio manager.
Hatudanganya sisi eh?
Sasa kwa nini tudanganye sasa watu wazima jamani?
Sasa mimi na mimi kija hapa namkata vibao hapa hapa mbele ya mama huyo.
Ah, baba usifanye fujo hapa.
Nampiga hapa hapa mbao. Danga chokole asema manager. Ninakuja mama msiniamue. Wanadamu kwa kweli.
Yukoje?
Mfupi mfupi kiasi, mcheshi, mnene mnene kiasi, sio sana.
Yeye yuko wapi?
Atakuja mida yake ni hii ya jioni anaingia. Atakuja muda sio mrefu.
Na sisi tusiondoke tumsubiri.
Anaweza tukakaa hapa.
Na mimi ndio asa tuondoke hapa leo, mimi namkata makofi hapa hapa mbele ya mama.
Kwa hiyo kaeni tu hapo msubirie.
Dada, na hakika ni mhudumu.
Ni mhudumu.
John.
Ya, ni huyo huyo ambaye mnasema mfupi mfupi hivi.
Ya sio mfupi sana, mrefu kiasi.
So, afu mcheshi mcheshi kiasi.
Ndio huyo.
Unaonekana una madeni mengi sana hapa.
Mimi
Sijui hujui wajibu wako, na inavyoonekana mwezi huu sijui kama utapata kitu.
tutaiangalia kiongozi. Ngoja nimalizane na wateja.
Msalaba.
Sana. Sana.
Shikamoo mzee.
Wewe. Marhaba.
Karibu.
Naona ndio uko kazini hapa?
Niko kazini mzee wangu.
Eh?
Mbona mpaka huku leo?
Ah, sasa baba kuna ubaya gani kumtembea mkwewe kazini kwake? Kuna ubaya baba?
Ah, hamna ubaya.
Eh?
Ila mida hii nakuwa bize bize sana. Si unajua nasimamia vijana nini?
Wewe. Ala?
Eh?
Wewe?
Ehe.
Ah. Wewe utuambie hapa ndo nani?
Mimi
Fanya kama kazi kama nani wewe?
hapa manager.
Manager?
Manager.
Hii ndio hoteli wasema wewe hoteli ya baba ya babako ya?
Yeah, hii yote ya babangu.
Eh. Sasa ma manager ndo anavaa nguo hizi.
Hizi si nguo tu tunavaa.
Ah, mnavaa tu wenyewe. Sasa Haya, nipeleke ofisini kwako. Si manager? Nipeleke.
Ofisi. Ofisi mimi hapa sina ofisi.
Hapa una ofisi eh?
Mimi ninazunguka zunguka tu nasimamia vijana wanafanya kazi.
Eh. Tutaumbuana hapa. Wallahi na kwa tutaumbuana sasa hivi hapa. Mwenye hoteli namfahamu na wewe sio manager. Mama, hebu sema ukweli.
Oh.
Ah ah, si kazi yako hebu za mama. Tuambie huyu ndio manager wenu?
Au sio meneja wetu, huyu mhudumu mwenzetu.
Kumbe wewe ni mhudumu mwenzao. Masi tumejifutua futua tumekuja huku na mwenzangu mpaka tunamtaka manager tu John, tukamwambia hakuna manager tu John hapo. Afu unasema ndio manager wewe kweli wewe?
Ah, amekudanganya mimi.
Mwewe shwaini.
Mzee kusema kwamba sijui mitaa ya Uingereza naijua, ananiuliza maswali, alikuwa huko sijui, kumbe uongo mtupu.
Na kujisifia na kufutuka kabisa, mimi niko pale Coventry University, yule principal mimi ndio yule babangu ndio rafiki yake. Wewe babako ni rafiki wa principal wa Coventry University wewe. Wakati babako wewe utakudanganya anauza nyanya. Manzese mwewe wewe shwaini. Tanda rupete na mari ya Honda Faflut. Usiniangalie. Umeniuzi sana mimi. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Sema ukweli wako. Wewe ni kama nani hapa? Sema.
Mimi mhudumu.
Mhudumu eh? Mkubali kama mhudumu eh?
Mhudumu.
Ulipo siku tufanya kama watu wadogo tutanganya eh? Sasa mambo makubwa. Mimi meneja yako anasema kwamba wewe una deni kubwa sana na safari sio utapata mshahara.
Ah, madeni kitu cha kawaida tu.
Cha kawaida eh? Utafungwa. Morris. Hebu mlipie mwehu. Mlipie baba, atafungwa kweli.
Siwezi kumlipia mjinga huyu.
Masikio kama mbawala amesema masikio namna hii kwa uongo. Mlipie.
Alafu huyu atarudi tena kumfuata Shani.
Eh. Subutu ulete pua yake kama nione uje nyumbani kwangu na pua yako kama bamia afu uje fuati binti yangu. Uweze kukana binti yangu wewe mtu mwongo na kumbe. Ati meneja. Njoo tudumie basi.
Ah, kweli kabisa.
Sawa. Na kule usikuone unaleta pua yako kule. Nitakuja kuikata na Kiswahili punguzi. Ndefu hiyo kama kabamia najaikata.
Unaye umbea na wewe.
Ah, kumbe ndio degree yenyewe.
Mzee niache na wewe.
Sijaondoka nakwambia ndio degree hiyo.
Wewe unaangalia namna hiyo.
Sasa wewe kinachokuchekesha wewe ni kitu gani?
Si yule jamaa kiboko yule. Unajua mimi nilijua kabisa yule jamaa ametoka Uingereza. Alafu nilikuwa namuogopa kumbe fake.
Sasa wewe na yeye yule babu mwenzio mna tofauti gani? Unadhani mimi nimesahau ya kwako? Mimi sijasahau ya kwako.
Mzee kwangu sasa alishakwisha.
Ilikwisha. Hivi kwa nini nyinyi vijana siku hizi mnakuwa wahuni wahuni tu, wahuni wahuni tu, babashaji babashaji tu, kwa nini? Mimi nimechoka kuhangaika na kwenda zangu kwangu.
Sasa unakwenda wapi baba?
Eh?
Unakwenda wapi?
Na bwana sasa subiri nini?
Mzee, sasa tunaondokaje bwana? Hiyo pete yangu inakuwaje sasa?
Sasa unataka mimi nifanye nini? Tumehangaika masaa chungu nzima hatujapata mpaka sisi pesa iko wapi?
Tutafute mzee hela, tutafute mna hela tukakomboe hii pete bwana.
Wewe kufanya ni hivi? Nataka uende ukasema ukweli wako kule nyumbani kwangu. Vile kwamba tudanganya pale nyumbani ukasema kule kule kwa mwenzio mpaka ya mambo yaishe. Na hiyo pete hiyo wewe fanya kama umeitoa sadaka tu. Kwanza mimi mpaka sasa hivi hapa sioni hata wa maana hapa ambaye anaweza kumchukua mwanangu. Nani kati ya wewe na yule mpumbavu mwenzio? Nani?
Na kuona wewe umesharudi. Mtoto wa watu yuko wapi?
Anakuja.
Anakuja vipi lakini yuko wapi mtoto wa watu?
Bibi wewe, nikwambia anakuja.
Unajua leo ni siku yao wanakwenda zao kwenye harusi. Mwenzie ameshavaa tayari amepura hapa na mgoja yeye uende zao kwenye harusi. Wewe umemwacha wapi mtoto wako?
Si nimekwambia anakuja, kwani mtu mdogo atambaa yule sana kuja, nimekwambia anakuja.
Lakini hata hivyo nishaambia marafiki zangu kwamba mimi siendi kwenye sherehe.
Sikizeni jamani. Naona mnalalamika lalamika, mimi nitakueleza ukweli wenyewe. Hizi habari za kukimbilia kimbilia kuvishana vishana pete hizi zitakuja kuwagharimu. Kwanza na kuomba umsubiri aje hapa huyu jamaa yako akueleze ukweli wa maisha yake kabla mjavishana pete. Isije kugharimu mwanangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hey, mngojee aje atakueleza kwa mdomo wake. Sio mimi sitaki kuingia kwenye ushahidi. Sitaki umbea.
Baba, usiniambie tu, mbona unanitisha?
Sikutishi mwanangu, huo ndio ukweli wenyewe. Aje akueleze kwa kauli yake mwenyewe. 1 2 3. Mimi sio mimi tena nitie papa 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 ndio umbea hapa mje msute baadaye, sitaki.
Baba, naomba uniambie.
Una haraka nini baba atakuja hapa?
Ana maana kwamba sikuwa mkweli na muwazi tangu mwanzo.
Wala huna haja ya kumsumbua mzee.
Morris.
Shani, najua haya nitakayosema yanakwenda kuvunja uhusiano wetu. Naomba niongee mbele ya wazazi hawa, lakini ni bora niseme sasa kuliko niendelee kunyamaza, kwa sababu nikiangalia huko mbele ndio kubaya zaidi.
Morris, unamaanisha nini kusema hivi?
Naomba unisamehe Shani. Naomba unisamehe sana. Huko Uingereza nilipokuwa nasema kila siku, sijawahi kufika hata siku moja.
Morris.
Na tena mimi hiyo masters ya business management sijui hiyo naisikia tu. Elimu yangu mimi ni kidato cha 4.
Unasema hivi Morris?
Lakini Shani, ningefanya nini? Ile ndio ilikuwa njia pekee ya kufanya mimi na wewe tuwe pamoja. Lakini ukitaka ukweli wa maisha yangu, haki ya Mungu nakupenda kuliko mwanamke yeyote yule, na sijawahi kupenda mwanamke kama hivi.
Aya.
How could you write to me, Morris? How could you?
Kinachokuchekesha hivyo kitu gani? Unachocheka nini?
Kibao mke wangu. Mtoto mbaya sana.
Pole mwanangu.
Mtoto apiga vibao kaa nyani huyu. Halafu kafanya vizuri sana. Kanifurahisha sana manake ameniwakilisha. Ilikuwa ninuke mimi mnasi kibao huyu.
Lakini umeona faida ya uongo? Laiti mwenzio ungemwambia mambo toka mapema, wala singetokea haya. Lakini kuficha ficha mambo yote lazima litatokea jambo lisokuwa na msingi. Sasa leo umeona? Pole sana baba.
Mama, asante.
Pole sana baba eh.
Asante mama.
Si hivi nyinyi kwa nini wanaume mnakuwa waongo waongo, ambea ambea, fitina fitina namna hii? Unamdanganya mtu mpaka anachanganyikiwa. Au mimi nikudanganya wewe? Pumbavu. Nikudanganya wewe?
Somo tu unataka kumfanya nini?
Samehe mzee.
Sasa mimi mzee tena nakwambia amekakupiga kidogo kile kibao.
Mama, nisamehe.
Kakupiga cha mapenzi mapenzi kakulainishia. Mimi kama mimi ningekukata kibao kizuri.
Samehe na wewe.
Pumbavu.
Umpige kibao cha nini?
Kati na mimi tabaruku kidogo.
Hebu twenzetu huko ndani.
Uongo uongo tu, tuombea mbea tu. Mdanganya binti yangu pumbavu wewe. Digrii gani?
Mzee, unataka nini tena?
Ha?
Unataka nini?
Ah. Morris, nimekuja kusalimia tu bwana. Sasa je, kama ungekuja umejua, sisi tungejuaje?
Nani amejiua? Hivi wewe umeshawahi kuwaza vitu vizuri wewe? Umeshawahi kuwaza amani kwenye kichwa chako? Wewe unawaza madeni, vifo, lawama, ugomvi, vita. Yaani hakuna kitu kizuri unachowaza wewe.
Na vitu vizuri Morris vimeshaisha duniani. Mimi kuja hapa nina yangu tuongee bwana, sio baada ya mambo ya vitu vizuri, hamna hapo vitu vizuri.
Una shida gani?
Mwenzio nishaharibu kwa nyumbani.
Umeharibu nini?
Nishamwambia kuhusu deni.
Umemwambia nani?
Mke wangu.
Kwa nini umemwambia?
Sasa kwa nini simwambie na mimi nadaiwa?
Umemwambia kwamba unadaiwa?
Mwenzio nimeshakuwa mkweli, maana niliogopa kama vijana kuambia wewe na mama kwamba usiwe muongo, si vizuri kuwa muongo, mtu ukiwa muongo itakuwa vibaya, ni vizuri na mimi nikaona sasa kanitokea na mimi nikasimulia kweli.
Sasa amekusamehe? Ulivyomwambia hivyo amekusamehe?
Bado.
Hivi wewe mzee umekaa na wanawake miaka mingapi? Si umekaa na wanawake miaka mingi wewe? Bado hujawajua? Hivi unafikiri mwanamke unaweza kumwambia upuzi huo uliosema upuzi akachekelea? Eh? Na huo ukweli uliomwambia, umemwambia kwamba unadaiwa, sio ukweli huo. Mwambie ukweli kwamba unacheza kamari. Umemwambia kwamba unacheza kamari. Sasa ukweli gani uliozungumza? Na isije kama umeongea kuhusu pete. Umemwambia chochote kuhusu pete?
Mwambie bara pete.
Hivi wewe mzee una matatizo gani? Habari ya pete wewe inakuhusu nini? Habari ya pete inakuhusu kitu gani?
Ha?
Kwa nini unaniharibia sasa? Sisi tumekubaliana, kwa nini unaniharibia? Kama umeamua kusema yako, umesema yako. Kwa nini unaniharibia mimi?
Sasa Morris, mbona unanifokea kama mtoto mdogo?
Nakufukia kwa sababu umesema vitu ambavyo havikuhusu. Wewe kama unataka kusema, mwambie mke wako kwamba wewe unacheza kamari, wewe mlevi na mambo mengine ya kwako, sio kuhusu mimi.
Pombe wewe ndio ulinipimia. Umenunulia wewe, si umenunua pesa yangu. Pumbavu wewe.
Unasemaje?
Mimi kileo ya kuhusu nini wewe?
Inakuhusu nini? Si ungemwambia mke wako kwamba unalewa, unaniambia mimi?
Mbona ujinga jinga wako usemi? Wewe kwenu hakuna wazazi wanifokea mikaa, wafokea bata hapa. Tena usinifokee fokee kwa mimi mfupi, sio mimi mfupi nitakutafutia ngazi nikupanda juu ya mabega. Mimi usinione hivi mimi. Nina fujo mimi. Makini watu ndio kwa vipande vya watu wakubwa mkoto watu wafupi unaona kama wanasungura. Nitakupanda na ngazi. Sifuke bwana. Mimi sasa na babako tu.
Sasa umeshaharibu, unakuja kufanya nini sasa?
Mimi nimekuja hapa ili tuongee. Unasikia bwana?
Tuongee kuhusu nini?
Si haya tutokea kwamba tuta kuhusu pete kwamba tutafanya fanyaje?
Pete ya nini sasa?
Ala.
Mimi nimeshasamehe hiyo pete.
Ha?
Unamwambia kuhusu pete ya nini? Pete ni ya kwako?
Utasema vipi wanachemea msala huo? Morris.
Sasa umemwambia kuhusu pete, umemwambia wewe kuhusu pete na kuhusu nini kuhusu pete?
Ha?
Inakuhusu nini pete?
Morris, usichokoze nyuki kwenye mzinga. Unapiga busu nyuki kwenye mzinga?
Shani mwanangu, baba yako ameniboa. Yaani hata lile jicho la kumuona sina, hamna, sina kabisa jinsi alivyoniboa.
Sasa mama, yaani na maana miaka yote hujamzoea tu baba.
Anazoeleka. Miaka yote 35 tuliokaa mpaka leo hazoeleki. Ana vituko, ana visa vya ajabu. Hamna sina. Tena sina hamna kweli kweli.
Lakini mama, mimi kinanishangaza kitu kimoja. Hivi kwa nini wanaume wanashindwa kuwa straight hivi? Hawapendi kuwa wakweli. Sisi sikatai wanawake pia tuna mapungufu yetu, lakini wanaume wamezidi mama. Yaani wanapenda mambo kuyaficha ficha, yakija kubumbulika sasa ndio wanasema kweli. Yaani wanashindwa kuweka mambo yao mapema, yani wazi kwamba kuna hiki na hiki na hiki, yani wakae hivi straight, mstari unanyoka. Hawawezi.
Ndiyo.
Yaani wameweza kuficha ficha ficha mambo kwa nini?
Watajijua wao wenyewe. Utapompa ruhusa mwanangu atoke zake nje, basi atakuletea kila sampuli kama unavyoona kiatu. Leo anagiriki, kesho anagoa, kesho kutwa anamzalamu, mtundugu anamluguru. Mama yeye anaokota kila mwanamke. Sasa utasema mume wangu kazidi. Hebu kwanza kaa humu ndani. Umkamate tena taa, mdhibiti, tulia humu ndani. Utampa ruhusa bora atoke nje. Anakuletea marafiki sasa, mpira huo hujatizama. Mama wa kila aina, mwenye kanda mbili, mwenye soksi za kunuka, sijui mwenye kitu gani, ili mradi mwenyewe tena amekaa chatne, anasikia raha kama nini. Hamu ile imenifika mpaka hapa mimi.
Sikiza nikwambie mamangu, wewe cha msingi bora tukiwa wote hapa tufarijiane yaishi.
Au
Nikupikie kale ka ugali kako na kakisamvu ule mamangu, uache stress.
Bora amekwisha. Na nimekuja hapa roho yangu tena.
Usiwaze.
Na mimi nitamwacha ya Allah, bora afya naende. Mbona mabasha hata mikononi?
Mama, nataka tukamlipe Doni hela zake zote. Nataka nikuondoe wasiwasi mamangu, uwe na amani.
Milioni 2 zote mwanangu kwenda mlipa. Basi Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu, Mwenyezi Mungu akujalie. Manake na mimi pia nikanitoke na wasiwasi wa roho.
Amina inshallah.
Haya, Doni mwenyewe tutamuonea wapi?
Mama, Doni mtu maarufu sana. Tutamuulizia kila sehemu tutampata tu, mimi najua.
Kweli?
We twende.
Basi twenzetu.
Mzee. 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 Mzee.
Yuko wapi?
Yuko wapi nani sasa? Nini?
Vipi? Umefanikiwa?
Eh?
Umefanikiwa?
Nini? Nimefanikiwa lakini sio sana. Nimepata 500,000. Kwa hiyo sasa bado 300,000.
Ha?
Ila mimi nilikuwa nafikiri kama inawezekana labda twende tumuombe kwamba hizi 300,000 zilizobaki atupe muda wa kulipa. Tumpe hizo 500,000 na hizo zingine tukamkabidhi. Tukamwambia kwamba hizo 300,000 atupe muda tumlipe. Alafu atupatie pete kwanza.
Sawa, tukamjaribu.
Ha?
Tukamjaribu.
Twende basi. Kwa umelala kabisa? Unakoroma.
I heard a young nigga had to sell his soul for a new Bugatti and a ton of gold. Stepping in the crib, I gotta pat you down. So old school, still in my cap and gown.
Hebu kaangalie kuna wageni gani wamekuja.
I'm manicured and it's well lit. Talking wholesale, each 12-6. Order crab legs with the heavy butter. 357 perpetrator stumbles. Shots fired, and I feel the worst. Gift wrap his ass. December 1st, underneath the tree. Can't in the league. Yeah, I went and spent 100 G's on a V. 1.5 for the transport. Car got a letter B all on the ass.
Sikutarajia kupata ugeni kama huu. Karibuni.
Tunakuletea zako nusu mgeni mzee Maida.
Ni vizuri sana. Shilingi ngapi hizi?
Milioni 2.
Milioni 2. Safi sana. Ndio maana mzee Madoido anajidai sana kwa sababu ana mtoto mzuri kama wewe. Ila ni vizuri sana kwa sababu kilichokuwa kinachofuata sasa hivi ilikuwa niende nikachukue nyumba yake.
Eh? Unasemaje?
Doni kama Doni siku zote ana matatizo. Doni ni mtu wa watu. Sijui unanielewa. Doni kama Doni, au ukipenda unaweza kumuita Mzuvendikala. Huwaga hapendi matatizo. Ila ukimvuruga tu basi naye anakuja anakuvuruga. Kweli nilikuwa nakuja kuichukua ile nyumba.
Sasa basi tena baba, tumeshakulipa pesa zako, tuache tukae na amani katika nyumba yetu.
Hebu waletee pete yao. Vipi, amuuzi ile nyumba?
Nini?
Hebu rudia tena useme.
Nauliza kwamba ile nyumba amuuzi.
Mtizame jasusi mkubwa we. Hebu babu, kwani tusimwambie umejaa tumbo kwa sababu ya dhuluma tu eh? Ndio kamdanganya yule mzee na hivyo visenti vyako.
Shida zake ndo zilimleta hapa. Mimi nilimwita.
Unayo hasa mwizi mkubwa we. Babu wewe atatufanya nini na tu pele ambaye mtizame.
Jambo baba. Yupo bosi?
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ah?
Huku sitaki fujo.
Ah?
Huko huko.
Mimi na baba don.
Unanisumbua?
Eh?
Sema shida yako.
Hapo hapo. Ni hivi baba. Tumwambie. Baba, tumehangaika, tumehangaika, tumepiga malapa yote mpaka tumefanikiwa 1,700,000. Ili tupunguze ile deni baba. Hizi 300,000 baba tufanye kama wiki moja baba mwanangu. Eh baba.
Mimi mbona sikuelewi?
Eh?
Sikuelewi.
Unaelezwa tudai wewe? Pesa za pete.
Amekuja mkeo hapa, eh? Na mwanao wamekuja wamechukua ile pete.
Mke wangu mimi huyu.
Kwani mimi naongea na nani?
Wengine na mimi. Sasa nashangaa mke wangu mimi kaja huku. Na pesa je?
Wametoa milioni 2 cash.
Kwa hiyo deni limekwisha.
Hakuna deni. Nashangaa tu nyinyi watu wa kiume mmetoka huko mnahangaika, jua kali lote mnakuja na pesa yenu ya mti mti hapa.
Sasa vile vya mti mti vyetu baba.
Mzee, usitafute matatizo mengine.
Basi baba.
Ila kama utakuwa unauza nyumba yako, naomba unitaarifu.
Naam. Hapo kishauza nyumba mimi kaka kwenye kibanda cha mbwa sio?
Hata chini ya mti unaweza kulala.
Mbavu ni.